Na kule kulungula haiko kulungula unakauka sawa sawa nyama watakukula. Hakuna kulungula. Ni kuteseka machungu milele siku zote. Unatubu, anasema amina, hakuna wa kukusamehe. Oyamboli otubeli eza na mtu moko te ya kolimbisa yo. Alobi wana eza bokonzi na yo libela. Tubela lisusu, tubela lisusu, tubela lisusu, yango, tubela lisusu, umela kaka na souffrance na yo. C'est le moment de retourner, de rentrer auprès du Père. Bwana Yesu atusaidie sana. Vous savez, tu as besoin de Dieu. Dieu a besoin de toi. C'est pourquoi il t'appelle de retourner. Ambia watoto yako hizi mitindo zao za kutembea waziache. Wakati tumewaambia waliookoka hawavale kama makahaba, wanavala kujisitiri kwa heshima na adabu. Tunafanya makosa
Hapana.
tukiwaambia kwamba Mungu aliwaumba hakuwatobola masikio. Mungu aliwatobola masikio. Nauliza, Mungu aliwatobola masikio? Nani alikutobola? Mila ya kibinadamu iliyoharibiwa na shetani.
Ndio.
Wamama, anzeni tubuni, mkasamehewa. Mulitobola na Mungu hakuwatobola. Mkatobola watoto yenu kwa agizo ya kibinadamu na mila ya desturi ya asili za kibinadamu zilizo shetani. Tulikuwa tunawaza ni mchezo. Mungu anasema rudieni. Kama Mungu alingejua kwa nywele zako kutaongezeka nywele zingine, angelikubandika. Kwa nini umebakiza nywele za haramu? Nywele za kishenzi, nywele za kibandia? Kwa nini umeziongeza? Kama Mungu anakuambia kucha zako nilizichora sawa sawa, si zinanyoka. Wewe unanunua za plastiki unaweka. Mungu uliweka mbaya kuniwekea hizi, mimi naweka zangu za mzuri. Ukatubu, lazima utubu. Wengine wanasema Papa Timotheo anatukataza tusitie tena mabisho. Ni mimi. Ni mimi ndio nasema.
Hapana.
Mimi ni kinywa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amena.
Kama anaambia gade nywele zako, Mungu alimaliza kazi ya uumbaji akakuwekea nywele. Acheni nywele za kutoka kwa ibilisi, acheni nywele haramu, acheni nywele bandia, acheni vikucha haramu, mubakie na kucha zenu za uumbaji wa Mungu. Eske mimi ninakosea?
Hapana.
Ninatangaza kinyume na neno la Mungu.
Hapana.
Kama nimeambia tubu wakati ulitobola mtoto yako wao mwenyewe umetoboa. Tubu, ambia Mungu nilifanyaka kwa ujinga. Sasa nimejua kwamba lazima niaache. Ukiwa umetubu, umejua ukweli, lazima usirudi katika upuuzi.
Ndio.
Umejua kweli, ukitambua. Jamani, mwenyewe alikwambia ujitatue kumwili ni nani?
Ha. Ndio pale sasa.
Nani alikupatia tatuaje kumwili? Ni mila za kibinadamu zinazoongozwa na roho ya shetani.
Ndio.
Unapaswa tubu, hata kama utabakia na makovu, lazima ushatubu, ushasamehewa, lakini usirudi tena. Oh, nywele zako ziko original, kucha zako ziko original, bila kuweka kala, bila kuweka rangi. Nani amewatengenezea kuleta kutia makucha?
Bandugu. Muone.
Nani ameziweka? Ni Mungu amewaambia mtengenezeni makucha, muongezeni makulele za ruje, za ronze, za blue, za nini?
Yes.
Ni Mungu amewaambia.
Bongo kabisa.
Mungu aliwaambia ni mtoboleni masikio yenu muweke mabishu.
Samehe.
Mtaenda Na hamkujua. Siku gani mwanaume amekuwa na nywele mrefu akafanya kusukiwa? Mwanaume gani ameshasukiwa kibiblia?
Ah, hakuna.
Ni mmoja anaitwa Samsoni, na ilikuwa kwa ajili ya unaziri wake na nini? Na Mungu, na ni mtu mmoja. Kwa nini generation leo watu wamekuwa wa Samsoni na hawana unaziri na Mungu?
Ndio pale. Yesu.
Wewe Marley alikuwa Mkristo.